Angalia Bwana, ninapokuabudu.
Ninakuabudu. Masia wangu.
Angalia Bwana, uyajibu maombi yangu.
Pia. Angalia Bwana, kazi zangu mbele zako.
Mbele zako.
Angalia Bwana, uyajibu
Amen. Mtu asiende bila kukula. Amen. Chakula kipo, hata kama utaenda, chakula kipo, tukule pamoja, kisha hata ukienda hamna mabaya. Amen. Pia naomba tutoe sadaka zetu na pia tumpe Mungu pesa za nyumba hii. Kama kuna mtu amekuja na 500, 1000, 2000, nyumba inafaa ilipwe leo. Amen. So naomba kwa Mungu ya kwamba sisi wote tujumuike, tuunganishe nafsi zetu kwa ajili ya sadaka. Amen. Naomba uingize mkono wako katika mfuko wako. Unapotoa sadaka hizi na kisha tunapoenda kuomba, tukae chini sisi wote, tuletewe chakula tukule, na kisha tutakapomaliza basi tunaanza ibada ya pili. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ibada ya pili ndio muhimu zaidi na ni zaidi zaidi. Naomba kibali kwa Mungu ya kwamba mimi na wewe tutakuwa tumeinuliwa na tumebarikiwa. Amen. Karibu Pastor Lucy kwa maombi kwa ajili ya sadaka.
Tuamini na tuombe. Baba wa Israeli, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tazama Bwana, umekuwa mwaminifu na mtetezi ndani yetu. Umekuwa mtetezi wetu Baba, umetupigania hadi tumeonana mara tena. Tazama wana wako Baba wanataka kukutolea. Najua kwamba dhabihu hizo Mungu zimetoka kwako. Ni wewe uliyewapa Jehova mbinguni. Mkono wa shukurani wanataka wakupe wewe. Sifa na utukufu ziinuke juu yao. Asante maana unaweza.
Amen.
Bariki mifuko yao Jehova, bariki hata na kazi zao, bariki na shughuli zote Mungu wangu, bariki maisha yao Jehova, bariki na waja wao Mungu, bariki hata jamii zao kwa ujumla, maana unatosha.
Yesu.
Cha malaika wako tuwaimbe pamoja nao.
Bwana Yesu.
Asante, wewe ni Bwana. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Tafadhali wageni wowote na watu wowote msiondoke kwa ajili. Tutakuwa tumeendelea mbele. Bwana Yesu ainuliwe. Ninaomba pesa hizo zote ambazo tuko nazo za rent na nini na nini, tukuje tuweke hapa na sadaka zetu fungu la 10. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Najua kawaida tunajua kwamba Jumapili ya kwanza ama ya mwisho huwa tunalipa rent, si ni kweli? So ninajua kila mmoja anajua. So ninaomba unapoinuka, kama ni ya rent nipatie, niweke hapa fungu la 10 na sadaka ulionayo weka tu yote hapa, na Mungu anajua kila atakitenda. Siko sawa? Naomba mwimbaji tupe wimbo. Tusimame tunapomtolea Bwana.
Oh, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna
Nje walioko kwa hema, naomba tujongee tunapoomba kwa pamoja. Haleluya. Vitu bado ndio tunataka kusonga mbele vizuri vizuri. Haleluya. Wale ambao wanashughulikia chakula mtafanya hivyo kwa haraka. Haleluya. Anastaki watu wajisombesombe huko nyuma, ni vitu vikuja tu once, alafu tumalize hiyo chapter. Haleluya.
Amen.
Tuombe. Kuna watu wamebaki nje? Kama kuna watoto na watu wote wazima, na mtu asiende bila kukula. Amen. Saa zingine uchoyo haisaidii. Amen. Lakini kama una roho mbaya, utuachie chakula yetu uende polepole. Lakini kama una roho nzuri kama sisi, kula chakula pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Mungu anatupenda sisi wote kama jamii ya The Ark Ministry, hatuna ubaguzi wa aina yoyote. Amen.
Amen.
Tunawashukuru Mungu ya kwamba kila Jumapili tutakuwa tukifanya namna hivyo. Amen. Na ibada zetu zitakuwa zinaenda mpaka 5. Sema 5.
Haya.
Hatutakuwa na chuki kwa ajili ya kumtendea Mungu, tumtendee Mungu, si ni kweli? Basi wacha tumkaribishe Pastor Lucy kwa maombi.
Acha tuombe. Baba wa Israeli, nashukuru tunasema ni asante. Asante Bwana hata kwa matoleo ya wana wako. Tazama umejinyima nafsi yako umekutolea Bwana. Najua kwamba Mungu sifa na utukufu ni zako. Endelea pia kuwainua ndani ya maisha yao, endelea kuwatendea mema maana ni Bwana. Tazama Baba, mbele yetu Mungu kuna maakuli imeandaliwa. Yesu, tunapokula tushibe, tuinue jina lako. Tutalitukuza maana wewe ni Bwana. Maana bado tuna ibada mbele yetu. Yesu, nahitaji ututie nguvu, nahitaji utusimamishe, nahitaji Baba uombe pamoja nasi, nahitaji Baba ukutane pamoja na maombi yetu, maana unatosha. Wale ambao Mungu wanaenda nyumbani, Yesu tembea pamoja nao, ushughulike pamoja nao, kutana na mahitaji yao, maana ni wewe unayojua Bwana. Wote duniani Baba tunawaombea ambao ni waumini wako Jehova, watie mkono wako. Wasiojua jina lako Bwana Yesu, tunaomba rehema zako siwe juu ya maisha yao. Wanaokutambua Jehova, wacha wakutambue zaidi. Tunaomba Baba hata kwa ajili ya wagonjwa wote, Mungu waonee huruma, uwatetee Bwana na ukawaponye Bwana, wenye shida mbalimbali ambao Mungu hawezi hata kukufikia Jehova, wewe tayari Mungu umeshawafikia. Baba, tenda mema pamoja nao. Yesu, tunaombea jamii zetu ukaweze kuzilinda Bwana. Wengine wako mbali nasi, wanahitaji rehema yako, wanahitaji mkono wako Jehova. Tembea kwao, tembea kwao Jehova, tembea ukatende mema, tembea ukawavushe, tembea ukawabariki, tembea ukawainue. Asante maana unaweza. Naomba kwa ajili ya majirani zetu Baba, ukawabariki Baba, ukawainua Baba, ukatupe upendo ulio mmoja, maana unatosha.
Haleluya.
Asante hata kwa maadui zetu Baba, utawabadilisha, maana ni wewe mwenye uwezo. Tenda mema, maana unastahili. Baba, tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako. Yesu wangu, watoto ulisema waje kwako Baba, wapokee mikononi mwako, maisha yao Baba yao mikononi mwako, ukaweze kuwalinda Jehova, ukaweze kulinda hatua zao, ukaweze kulinda Baba masomo yao. Asante maana unatosha. Bariki kila mmoja, ukamuinue Jehova, ukamtendee sawasawa na mapenzi yako. Kwa Yesu naomba na hata kuamini.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Kama nimeshakusemea kwamba tuonane ndio uende, usiende bila kuonana na mimi. Amen. Pia wiki hii kama utakuwa nyumbani, kuna watu wataanza maombi ya mafungo hapa. Tunaomba wale wako willing, tunawakaribisha kwa moyo mmoja na hatupendi mizaha. Sio umefunga na unakuja saa 10 ama unakuja saa 1. Amen. Haya maombi yatakuwa very serious kama unajua una moyo kwa ajili yake. Najua kwa sababu wengine mtakula na mtaenda. Natangaza neno hili ya kwamba yule anatamani mafungo na hakuna kukula. Amen. Free calf, very calf. Amen. Na ijulikane siku ya kufungua. Amen. Nia ni kuombea breakthrough na finance. Amen. Mungu akujalie. Baba wa majeshi, asante. Tumeshukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi.
Baba, hakika tunangojea ibada ya jioni, tuomba baraka zako. Tayari tuko tayari kwa ajili ya tumbo zetu. Masia chakula hicho kiandae. Masia kibariki Mungu. Kukula si dhambi Mungu, lakini kuzidisha ndio dhambi. Tunaomba tunapokipokea chakula hiki nafsini mwetu Mwokozi, ndoa magonjwa, ndoa uharibifu, ndoa dhambi, ndoa kila nguvu za giza. Tunaomba heri na baraka. Kwa Yesu naomba atakuamini. Kwa hivyo kila mtu chukua position ya kukaa na kuleta chakula.